Utuhudumie watoto wako sasa, na useme nasi e Bwana, na kutufunulia akili zetu zipate kuelewa na maandiko. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe mahali hapa sasa, tuweze kupokea, tuweze kuelewa na kujifunza yale yaliyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu mwema. Amen. Amen. Mpigie Yesu makofi. Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu ametupa, na anasema ametupa kwa wakati maalum. Ametupa kwa wakati maalum kabisa. Ametupa somo kwa wakati maalum kabisa. Na ninawashauri yale mnayoyaandika, hakikisheni mnarudi nyumbani mnayarudia. Mnayarudia, mnayapitia. Ni kile ambacho ulijifunza, hakikisha unakirudia. Sasa hizi mnazo simu zina memory card na zina recording. Una rekodi, ukirudi unasikiliza tena. Unatulia peke yako, unamwambia Mungu, hebu nionyeshe kilichoko ndani ya hii. Usiporudia kusoma utafeli mtihani. Na nisikia Kama Mungu anasema ni somo la wakati, umpe Mungu naye muda basi. Ukimaliza pata nafasi ya kumpa Mungu muda wa kuongea naye ukiwa kwenye maombi. Msilale tu. Saa nyingine ukilala washa basi ile mahubiri ambayo ulisikia Jumapili kama ilikubariki. Tunaelewana vizuri? Ili kusaidie wewe sasa kuelewa zaidi, maana Roho Mtakatifu atakuja kuongea na wewe tena. Na unamwambia Mungu, niko mbele zako, ninaomba hili somo nilisikia, lakini naomba nielewe. Na utasikiliza tena na au utarudia tena kusoma, utajikuta unaelewa zaidi ya vile ulivyoelewa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mimi somo moja nilikuwa naweza nikalirudia kulisikiliza hata mara 4. Mpaka kuna vitu nahakikisha nimevishika. Ndipo nafurahi ya kwamba sasa nimeelewa. Masomo yanayopita ni mengi sana, lakini hakikisha unaposoma Biblia pia unarudia. Unarudia na yale masomo, unarudia na vile vifungu kidogo unasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na namna ambavyo ulisikia mchungaji wako akikuelekeza. Sema amen. Sema haleluya. Somo letu linasema kwamba ni wakati wa mabadiliko katika kanisa. Wakati wa mabadiliko katika kanisa. Kanisa linatakiwa liingie kwenye kubadilika, au linatakiwa libadilike. Manake tuondoe mitazamo hasi iliyokuwa kwenye maisha yetu, tuanze kuwa na mtazamo chanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kwa ajili ya unyakuo, lakini pili kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo, lakini tatu yake ni kwa ajili ya mafanikio ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo au kwa ajili ya unyakuo, la pili kwa ajili ya maandalizi ya unyakuo, lakini la tatu ni kwa ajili ya mafanikio ndani ya kanisa. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu viko kwenye somo. Namna ninavyokufundisha ninakupa mtazamo kwa vitu vitatu. Tunaelewana vizuri? Kwamba utanyakuliwa, pili kwamba umejiandaa au uko mahali sahihi kwa ajili ya kunyakuliwa, lakini la tatu kwamba unafanikiwa mahali ulipo. Haleluya. Maana kama haufanikiwi kuna mahali kuna shida. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Hapo mahali kuna mahali pana shida. Kuna mahali pana shida kama haufanikiwi.
Lakini pia kama moyoni hakuna uhakika wa kwenda mbinguni, yaani mpaka saa hii ukikaa hapo unasema hivi akitokea Yesu hapo nahisi mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupaa. Haleluya. Yaani unakuwa na uhakika ambao unapewa na Mungu mwenyewe au na Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tulisoma kitabu gani pale, tulishia kitabu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13. Anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hapo ndipo ambapo tulikuwa tumepazungumzia sana, na ndipo ambapo tunatakiwa kupaelewa vizuri. Tunasema ni wakati wa mabadiliko katika kanisa au ndani ya kanisa. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifahamu sisi binafsi kwa ajili ya vile tunavyojiona au tunavyojihesabu na vile tunavyomuona Mungu kwenye maisha yetu. Sema amen. Sema haleluya. Tukasema kwamba lazima kwanza uwe na uhakika na Mungu wako. Uwe na uhakika na safari yako ya kwenda mbinguni. Uwe na uhakika na maisha yako ndani ya Yesu. Unaelewana eh? Maisha yako ndani ya Yesu. Sasa kitu kingine kikubwa ambacho tunataka mtu akifanye kwenye kuleta mabadiliko kanisani, lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake. Tunaelewana vizuri? Kila mtu akae wapi? Kwenye nafasi yake. Kama ambavyo unatakiwa kufahamu kwa Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya kitu gani? Alikuleta ili ufanye nini? Alikuleta ili uwe nani? Alikuleta ili uishije? Hivyo ndio vitu vya msingi sana. Unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna mambo ambayo unatakiwa uwaijue ya kwamba haukuletwa duniani kwa bahati mbaya, kuna sababu ya wewe kuletwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uko mahali hapa na mwingine hayupo, ila wewe uko kwa sababu zamu yako imeshafika. Sema haleluya. Zamu yako imeshafika, ndio maana wewe uko hapa na unatakiwa kuanza kulitumikia shauri lako au kuanza kuitumikia kusudi la Mungu ndani yako. Ndio maana uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa, na kama uko mahali hapa, au niseme na kama uko kanisani lakini bado haujui ya kupasayo kuyatenda, unakuwa bado haujakamilika na haujakaa sawa sawa, haujakaa na Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni kote kawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yale niliyowafundisha nyie. Tunaelewana vizuri? Na unapofanyika kuwa mwanafunzi, na wewe unatakiwa mfanye mwingine awe nani? Hiyo pia ni wito wa Mungu kwa ajili yetu. Tunaelewana vizuri? Lakini lazima ufahamu kwamba kwenye wito wa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi kuna vipengele ambavyo hivyo vipengele Vikifanya kazi vizuri, vikifanya kazi kwa uwiano mzuri, vitawafanya watu wengi sana kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ambavyo Mungu ameviachilia ndani yetu, ndio maana anasema aliweka wengine kuwa wainjilisti, wengine mitume, wengine manabii. Tunaelewana vizuri? Lakini yote ni kwa sababu ya kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Manake tukisema kujenga mwili wa Kristo, kuifanya kazi ya Yesu ionekane kama ilivyokusudiwa. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kufanya kazi ya msalaba ionekane kwa dunia kama ambavyo ilikusudiwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ili anayeimba vizuri aimbe vizuri, anamtegemea aliyeomba ameomba vizuri. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yule anayeomba akiomba vizuri, anayeimba ataimba vizuri. Na anayeimba akiimba vizuri, basi yule anayehubiri atahubiri vizuri. Na anayehubiri akihubiri vizuri, basi na yule anayetakiwa kufunguliwa atafunguliwa vizuri. Lakini pia hata aliyefunguliwa akifunguliwa vizuri, basi hata huyu aliyefunguliwa atampokea Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Nadhani kuna somo moja tulisoma shuleni nimelisahau, lakini ile somo nahisi linasema kutegemeana katika mazingira. Sijui kama ndivyo lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kutegemeana katika nini? Katika mazingira. Ili ng'ombe awe na afya anategemea majani. Na ili majani yawe na afya yanategemea mbolea. Tunaelewana vizuri? So mbolea inayotoka kwa ng'ombe inamfanya majani yastawi vizuri. Tunaelewana vizuri? Lakini akistawi vizuri pia ng'ombe anafurahi akiona majani yamfanyeje. Kwa hiyo tayari inakuwa ni rotation ambayo inaendelea, inaendelea, inaendelea milele, na iko hivyo. Kimoja kikikosekana, basi hivi vingine vyote vinaweza vikaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa namna gani? Kwa sababu ng'ombe akikosa hayo majani, basi ujanja wake unakuwa umeishia hapo hapo. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini na majani yakikosa mbolea, na yenyewe ujanja wake unakuwa umeishia hapo hapo. Si ndio hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo mzunguko hautakuwepo. Na kila kitu kilicho kwenye mazingira kinayategemea mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumzia sehemu nyingine, tunaweza tukazungumzia kwetu sisi wenyewe. Tunategemeana. Mazingira yanatutegemea. Tunaelewana eh? Lakini na sisi tunayategemea nini? Tukiyaweka vizuri kwenye hali anayotaka, na sisi tutakuwa salama. Tukiyaharibu, hata sisi hatuwezi kuwa nini? Kwa sababu mazingira ndio usalama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa Yesu ni hivyo hivyo, tunategemeana. Yuko muonaji, yuko mwinjilisti. Sasa mwinjilisti pia anamtegemea muonaji au nabii. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo tunategemeana. Lakini pia bado nabii niseme huyu nabii anamtegemea muombaji. Huyu akiomba, huyu atatabiri, na huyu akitabiri, huyu atajua cha kuhubiri. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake. Lazima kila mtu akae kwenye nafasi yake. Si hizo tu nilizozisema, ni nafasi nyingi sana zinazotegemeana. Zinategemeana, ni nyingi. Zote za Mungu zipo kwa ajili ya kufaidiana. Hata kwenye zile kalama ambazo Mungu alikuwa anazisema, zote ameleta kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Hasa tunaposema ni wakati wa mabadiliko, maana kila mtu arudi kwenye nafasi yake ili tufanye kazi ya Mungu kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukatiane moyo katika hizo nafasi. Sema amen. Sema amen. Hiyo Kumbukumbu la Torati sura 24 mstari wa 13 anasema, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo na kuyaangalia kuyafanya. Hapa nilikufundisha jambo moja. Nilikufundisha habari ya maagizo ya Mungu kwenye nafasi yako. Mungu hawezi kukufanya kuwa kichwa kama umegoma maagizo yake aliyokupa wewe binafsi. Sasa hapa nikizungumza habari ya maagizo ya Mungu, sizungumzi kwa watu, nazungumza kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikizungumza maagizo ya Mungu, nazungumza maagizo ya Mungu kwako, sio kwa watu wengi, binafsi. Kama unaweza kumsikia Mungu akikwambia fanya jambo fulani, kwa nini usisikilize na maagizo mengine ambayo, au usiulize na maagizo mengine kwa ajili ya nafasi yako? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, Mungu amekuleta kwa makusudi yake, na sisi ni watumwa wake. Hakuna mtumwa anayeweza kuwa mtumwa bila kuwa na mtu anayemsimamia, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Manake hakuna mtumwa asiye na bwana wake. Kwa tumekuwa watumwa wa Kristo, na maana tunaenenda kama Kristo anavyotaka. Na nishai kufundisha, mtumwa hanaga maamuzi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa mtumwa unaweza kujiamulia kwamba naenda huku, wakati huyu anayekusimamia anasema naenda huku, utaenda kwa yule ambaye yule bwana wako anayekuelekeza kwamba naenda huku, ndio utakako enda, hautaenda kinyume naye. Na ndivyo ilivyo hata Mungu ametutuma sisi ni watumwa wake, wewe pia ni mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaelekeza hivi kwa sababu ya kukujulisha wewe kwamba kama hatutakubali kubadilika, tujue ile abudu yetu itakuwa bure. Kwa hiyo ile kutokukaa kwenye nafasi inasababisha kazi ya Mungu kuwa ngumu kuifanya kwa watu wengine, kwa sababu wakati wote tunataka sasa huyu anayefanya hii aende akafanye na ile, aende akafanye na ile, kwa anajikuta anatumia nguvu kubwa peke yake. Anatumia nguvu kubwa peke yake kufanya vitu vyote vinavyofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui niwaelekeze kitu gani. Ngoja tusome hapa Luka 19 mstari wa 12. Hebu tusome hapo. Luka 19 mstari wa 12. Naomba nisome mwenyewe kama hamjapata. Anasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Narudia tena. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Narudia tena, akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Mstari wa 17. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana niliogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Tena wale adui zangu wasiotaka niwatawale waleteni hapa niwachinje mbele yangu. Mwachinje mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo tunapata somo zuri sana. Anaposema kwamba aliye nacho ataongezewa, lakini yule asiye nacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Leo nataka nikupe tafsiri kwa msaada wa Roho Mtakatifu kama alivyosema na mimi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Yesu alikuwa anakisema hapa kwamba aliye nacho ataongezewa, alikuwa anazungumza aliye nacho katika faida. Mnanisikia ninachosema? Aliye nacho katika nini? Faida ndo ataongezewa. Yaani aliyepata faida kutoka kwenye kile alicho nacho ataongezewa na kingine. Au aliyeleta faida kwenye kile alicho nacho ataongezewa na kingine. Sasa nisikilizeni niwafundishe jambo hapa. Kama wewe ni nabii, unanisikia vizuri? Alafu kwa kupitia ule unabii wako umeleta faida. Mnanisikia ninachosema? Mungu anaposema utaongezewa, unaongezewa na uinjilisti au ualimu, au kati ya vile zile huduma unaweza ukaongezewa huduma nyingine yoyote kati ya hizo ambazo Mungu anaona zinakufaa. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kile Mungu alichokupa kwenye maisha yako kikimletea Mungu matunda, unaongezewa na kingine zaidi. Sasa nitoe katika muonekano wa kawaida, maana nzuri kwa muonekano wa kawaida. Kwa mfano, Mungu alikupa mtaji wa shilingi 30,000. Sema 30,000. Ukafanye biashara. Na nisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile 30,000 Mungu anaona anapata faida yeye kutoka kwenye hiyo 30,000. Yaani unapata wewe faida kwanza, lakini na Mungu anaona matunda ya ile 30,000 jinsi ilivyo kutendea mambo mazuri mpaka yeye mwenyewe Mungu anatukuzwa katika ile 30,000.
Na nisikia anachosema, anakupa na mtaji mwingine wa kufanyia kitu kingine. Manake sasa hautakuwa na biashara moja, utakuwa na biashara hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuongee kwa mfano wa hawa waliozungumziwa hapa. Alisema huyu mtu aliwaita, aliwapa wakafanyie biashara zile hela. Tunaelewana vizuri? Ili waende wakapate nini? Faida, warudi nazo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa zile biashara ambazo wamepewa ili wamletee yule mtu faida, faida ya wale watu haikuwa ya yule tu Kabaila. Na nisikia anachosema, ilikuwa ni faida ya Kabaila pamoja na wao. Tunaelewana vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni faida ya Kabaila pamoja na wao. Ndio maana nasema sasa wewe utakuwa juu ya miji 10. Manake licha kwamba alifanya biashara, katika ile biashara aliyofanya alipata faida, na tunajua kabisa huwezi kufanya biashara haujala, haujavaa, haujafanya chochote. Manake ndani ya biashara ile alikula, alivaa, lakini pia akabaki na faida ya kwenda kumpa nani? Kabaila. Alafu alipompa Kabaila, Kabaila naye anacho kingine cha kufanya juu yako wewe uliyefanya hiyo biashara. Kwa hiyo yule mtu ambaye alifanya hiyo biashara hakuwa na faida kidogo, alikuwa na faida kubwa. Inawezekana faida aliyokuwa nayo yeye inaweza ikafanana na ya Kabaila, wakagawana sawa. Kwa nini? Kwa sababu alifanya vizuri kwenye kile alichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, ninatoa mfano mzuri huu hapa tena mwingine mtaelewa. Umekuwa wewe ni mwenyekiti wa kijiji. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Umefanya vizuri kwenye huo mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Mungu amefurahishwa na uongozi wako kwenye mwenyekiti wa nini? Wa kijiji. Mungu anaamua sasa, kwa sababu umefanya vizuri, amepata matunda mazuri, watu wanamtukuza kwa wewe kuweko madarakani. Mungu anasema haufai kuendelea kuwa mwenyekiti wa kijiji, unafaa kuwa mbunge. Akasema sasa uwe na mamlaka juu ya miji 10. Maana yake alikuwa na mamlaka juu ya miji 5. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nafasi ya huyu mtu imebaki pale pale, maisha yake yatabaki pale pale, kwa sababu ile nafasi aliyokuwa nayo, kile kitu alichokuwa nacho amekitumia vizuri, kimemzalia Mungu matunda zaidi ya vile alivyofikiri. Mungu anaona kwa sababu umekaa kwenye nafasi yako vizuri, tunakuongezea na kingine, unakuwa bora zaidi ya pale ulipokuwa. Kumbe wewe ulikuwa hufai kuwa mwenyekiti wa kijiji, unafaa kuwa mbunge. Na ukifanya vizuri kwenye ubunge unapewa uwaziri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukifanya vizuri kwenye uwaziri, mwakani tunakuona kwenye mabango ya urais. Yaani sijui ninayozungumza ni ya kwangu au ni ya kwetu wote, au kuna mtu ananielewa au hanielewi. Ninachozungumza hapa ni kukaa vizuri kwenye nafasi yako, kumsikiliza Mungu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa anaposema kwamba aliye nacho ataongezewa, maana yake kitu kilikuwepo. Anaposema kwamba aliye nacho, asiye nacho hata kile alichokuwa nacho, maana yake asiye nacho katika faida, hata kile alichopewa ili alete faida, na chenyewe atafanyeje? Atanyang'anywa. Kwa sababu kama anasema asiye nacho hata kile alichokuwa nacho, maana yake kipo kilichokuwepo ili kilete faida, sasa hakijaleta, hata kile tunanyang'anya. Ndipo tarudi kwenye ile Mathayo 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Shoka limeshawekwa tayari kwenye mashina kwa ajili ya kukata miti yote isiyozaa matunda. Haleluya.
Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka tuwe watu ambao tuna matunda kwenye nafasi zetu. Na kama hakuna matunda yoyote ambayo tunayaona, hakuna Mungu anachokiona kutoka juu mbinguni, wewe uko hapa chini haoni chochote. Yaani hakuna kitu ninachokifurahia kwenye maisha yangu. Yaani hakuna kitu ambacho nakifurahia kama kupata huyu mshirika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hamna. Hata Mungu akitazama mbinguni, Mungu anasema kama asingekuwa fulani pale ndani pangekuwa hivi. Kama asingekuwa fulani ibada ingekuwa hivi, pangekaa hivi. Tunaelewana vizuri? Yaani ni mtu ambaye anajituma na huwa hajihurumii na hajitazami vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hajipi heshima kama wengine mnavyojipa heshima. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unajua kwa nini nasema yeye anajituma? Wengine mpaka mtumwe. Unaona humu ndani mlivyo saa hii hapa. Si unapaona? Angalia chini. Angalia chini. Si mnapaona palivyo? Bwana Yesu asifiwe. Si mnapaona? Mungu akiangalia mbinguni anamuona nani? Anamuona mzee wa kanisa. Oh. Safi sana. Vyombo vimefungwa. Anasema wakufunga vyombo leo nani amefunga? Unaona aliwahi asubuhi mzee wa kanisa. Oh. Safi sana. Akikaa tena anaangalia vitu vingine. Nani aliombea ibada? Anaona tena mzee wa kanisa. Anasema ise. Safi sana. Yaani akiangalia mahali anakuta mtu huyu. Akiangalia hiki anakuta huyu. Ina maana wengine hawapo. Wengine wanasema mchungaji unasema tulifanya wote hiyo kazi ya hapo chini. Nani aliwaamsha? Aliyejituma tu nyumbani akasema mimi nimeona mle ndani mmekaa vibaya niende. Mpaka mpigiwe kengele mbiu wito. Lakini sisemi hivi kuwafedhehesha au sisemi hivi kuwavuruga namna mnavyotakiwa kutumika. Lakini nawaonyesha namna ya kujituma. Tunaelewana vizuri? Yaani ni mtu ambaye hafurahii kitu kinaharibika na yeye yupo. Eti tunasema sio eneo langu. Haya, mlete mwenye eneo sasa. Maana wewe ndio upo na wewe ndio mshiriki. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mshiriki. Haya sasa, haya sio eneo lako, la nani? Yuko wapi sasa unayemsema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunaelewana? Lakini ninawafundisha hivi kwamba muwe mnajua kumtumikia Mungu na kukaa kwenye nafasi zenu. Yaani usifurahie kitu kimeharibika. Yaani usifurahie wakati wewe upo umekaa hapo hapo na kuna jambo linaleta shida, kuna wengine wanateseka, wewe unafurahia tu. Hapana. Kuna kitu na wewe unakiweza. Hivi ni vya kimwili wala sio vya kiroho. Sio vipawa vya rohoni vya Roho Mtakatifu. Hivi ni vya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tusiposafisha humu hatujafagia mchafu, mchafu sana. Lakini watu mmeshaweka target. Unalala tu, unajiachia. Umelala usingizi, umejiachia, lakini unajua kwamba atakuja kufanya nani? Fulani ndo kazi yake hiyo. Yeye ndo atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kama huyo fulani hatakuwepo mpaka tuende tukawapigie watu magoti, tumfuate fulani. Bwana, tulikuwa tunakuomba basi fulani hayupo, tunakuomba basi utafikiri yeye ndo ameandikiwa kwamba hilo eneo ndo la kwako, yani milele utakufa nalo hapo hapo. Kwa maana swala la kuomba ni la kila mtu, nilishawaambia. Ni la kila mtu. Kuomba ni kila mtu. Yaani ibada iwe nzuri, lazima wote tuombe. Tuombe ibada. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima wote tuombe, tuombe nini? Ibada. Wote tukae hapa tuwe tunaombea ibada.
Tunaombea ibada, ombea ibada. Ibada ikiwa nzuri, Mungu anasema nani aliyeombea leo? Anakuja kukuona na wewe umekaa unalia pale, unamwambia Mungu ikae sasa. Yes, ndio nilikuwa nawataka. Anakuja na waigizaji, anaangalia kwa sababu Mungu anaangalia yale maombi yaliyomgusa ni ya nani. Nani alifanya bidii ya kuomba mpaka nikaguswa mimi, nikashuka, ni nani aliyefanya hii kazi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbinguni sio lele mama. Nilipokuwa nakufundisha juzi nilisema anza kwenye nafasi ndipo fanya na mengine. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Usifanye mengine wakati hujakaa kwenye nafasi yako. Unanisikia ninachosema? Yaani usifanye mengine wakati haujakaa kwenye nafasi yako. Kaa kwanza kwenye nafasi. Tekeleza kwenye nafasi yako kukae sawa. Alafu baada ya hapo ndipo sasa uanze kutumikia vitu vingine, lakini ukiwa huku umeshaweka sawa sawa. Kwa mfano, wewe umeolewa. Unanisikia eh? Naongea na wamama hapo sasa. Wewe umeolewa na unajua kabisa nina kazi zingine za kufanya, lakini lazima kwanza ukae kwenye wito. Tunaelewana vizuri? Wito wa ndoa, yani umeolewa, fanya kwanza yanayohusu na kuolewa kwako, halafu baadaye ndio fanya haya mengine, kwa sababu kilichokuweka pale ni ndoa. Si ndio hivyo jamani? Sasa huwezi kuleta habari za huku ulete kwenye ndoa, kwenye wito, hamtaelewana na ndoa hiyo lazima hivyo. Labda kama sijaeleweka. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi kwako kuvifanya kufuatana na mazingira uliopo. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya muhimu, hutaki kuviacha. Kwa hiyo vifanye kwanza hivi vilivyo vya muhimu, alafu haya mengine yaje juu. Kwamba nilitimiza wajibu wangu kama mwanamke kwenye ndoa, baada ya hapo ndipo nikaanza kugusa na haya mengine. Sasa kwenye ndoa hujafanya chochote, unarudi usiku unasema nilikuwa kibaruani, na huku nyumbani haukufanya chochote. Utaeleweka? Na kuna vitu umemisi. Natumia hiyo mifano rahisi kwa ajili ya kuwafikirisha kuhusu Mungu wetu. Mungu hapendi sisi tuwe wajinga. Na nisikia anachosema. Hapendi tuwe wajinga. Anataka tumtumikie Mungu kwa akili, tutumike naye kwa akili, kwa akili sana. Uanze kwanza kwenye hii nafasi yako. Ukishafanya kwenye nafasi yako, ndipo sasa haya mengine uzidishiwe tu, kwamba unajizidishia kwamba basi nimeshafanya pale, kwa sasa hapa naenda hapa, naenda hapa. Hapana, hiki kitaka kuharibika nilizuia hivi, naenda vizuri kabisa. Sasa wale wenzangu na mimi, maombi tunalazimishana, kusifu tunalazimishana, kufanya kazi yoyote ya kanisani ya kujituma tunalazimishana. Yaani kila kitu ni kulazimishana na kusukumana. Kitu gani wewe ambacho hutikiswi, yani usumu, yani unajituma mwenyewe, yani ambacho tusikusemee vibaya kwamba sio yani au ni alama. Hata siku ukija kutoka kwenye hili kanisa umeondoka, tuseme mwe jamani, angekuwepo fulani. Unajua yule mtu aliyekuwa amejenga sinagogi, Yesu alipopita pale akakuta yule mtu amekufa. Wakasema Yesu huyu hakufaa kufa. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea sinagogi na akafufuliwa tena. Mungu alikubali kwamba kama tu wanadamu wamekukubali kwa wema uliofanya, mimi Mungu nashindwaje kukukubali wewe? Watu tu wanalia eti kwa sababu ya uwepo wako. Yaani haupo, watu wanajisikia shida. Watu wanalia kwa sababu ya kutokuwepo kwako. Si Mungu mbinguni anafurahi ulifanya vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatuwezi kumhukumu Mungu, lakini tunashuhudiwa na matendo yako tukiwa duniani, na wema wako na moyo wako ulio mzuri. Kwenye nafasi, gari lina matairi manne, ukichomoa moja haliendi, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kulimisi lile tairi. Jamani, lile tairi lingenisogeza sogeza.
Jamani, hili tairi sijui ningefanyaje. Utalisemea maneno mengi kweli. Tena lilikuwa zuri. Yaani limedumu sana. Kwa sababu sasa kuna vitu vimeshakwama kwa kutokuwepo yeye. Na Mungu mbinguni anasema yes, kweli ulikuwa kwenye nafasi yako mwanangu. Sasa tumpate wapi tena mtu kama huyu? Sasa kama tu sisi hapa tunakereka na wewe, Mungu inakuwaje? Alafu tunajitia moyo tunaenda mbinguni. Haya. Haya. Haya, kwa kuimba wamegoma mpaka watu saizi wanataka watu wengine kuingia kwenye kuimba. Nataka tuanze kuimba sasa. Haya, wale waliogoma haya. Sawa. Na hapa nilikuwa nawapima tu niwaone mnafanya nini. Kuna watu waliona hilo eneo halikai sawa, wameona ngoja walizibe. Mimi sijui ni maeneo yao sio yao, Mungu anajua. Sasa nikasikie mtu anayesengenya au anayeongea ongea mdomoni, kutana hapa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana majukumu mengi, wengine hawana majukumu. Asante. Yote yatakuja kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana kazi nyingi, wengine hawana kazi. Wengine wana shida na pesa, wengine pesa hawana shida nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura 24 kama sikosei, tuanzie mstari wa 44. Mathayo 24. Ngoja nione kama yes, kuanzia mstari wa 44. Tuanzie mstari wa 44 mpaka wa 51. Mathayo sura ya 24 mstari wa 44 mpaka wa 51. Nitasoma, tumepata ili tuende pamoja. Anasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Anasema, heri mtu yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Ngoja turudie, tuanzie mstari wa 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu? Anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ukiona Biblia inasema ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno, hujui inazungumzia jehanamu. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda sawa hapo? Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema nyie mjiweke tayari na mkae kwenye nafasi zenu, ili Mungu akirudi akukute kwenye nafasi yako. Sijui kama mnanisikia ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Akukute mahali ulipokuwa unatakiwa kuwa.
Anasema ni vizuri akikukuta upo kuhudumia, upo unaitumikia nafasi yako, kuliko ukaacha kwa sababu ukaona kwamba kama Yesu anachelewa, ukaacha hiyo nafasi, ukaanza kufanya mambo ya ajabu na kuwatesa watu ambao Mungu alitaka usiwatese, bali usimame pamoja nao uwasaidie. Lakini anashangaa wewe umekuwa kwazo kwa wale watu ambao Mungu alitaka wewe uwahudumie. Sasa tuna huduma nyingi, kila mtu ana huduma yake. Sisi tunatamani fulani atuhudumie kwa huduma yake aliyo nayo. Ukiwaimbia watu umewahudumia, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiwa shemansi wewe unatoa huduma wapi? Kanisani. Ukiwa mzee wa kanisa unatoa huduma wapi? Kanisani. Ukitoa pesa zako kwa ajili ya huduma umetoa huduma wapi? Kanisani. Sasa kwenye kile ambacho Mungu amekutuma kukifanya, basi Mungu anataka akukute ukiwa unakitekeleza hicho, sio akute umekuwa kwazo kwenye hicho. Haya sasa naongea na nyie binafsi. Naomba inua kichwa. Inua kichwa chako, inua kichwa chako. Kama umechoka, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema kutoa huduma, utajijuaje kama huduma yako inatakiwa? Utajua kwenye kulaumiwa. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kujua kwamba unayo huduma unayowahudumia watu, hiyo huduma yako utaitambua kwenye kulaumiwa. Kwa nini watu wanakulaumu haujakaa kwenye nafasi yako? Maana kuna kitu walikuwa wanakipata kwako, saizi hawakipati. Na Mungu ndiye aliyeunganisha kitu hicho kipatikane kutoka kwako, lakini sasa hawakipati, ndio maana wanakulaumu. Umepewa huduma na Mungu ya kuwahudumia watoto wako, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kama haujawapikia chakula, wanamlaumu nani? Wanamlaumu mama. Kwa nini hajakaa kwenye nafasi yake? Wanaweza kaenda kumlaumu mpita njia njiani kule. Kwa nini wasimlaumu yule? Wanakulaumu wewe. Wanakulaumu kwa sababu hujakaa kwenye nafasi yako. Hiyo ni nafasi yako, lakini umegoma. Kwa hiyo hao watu kuna kitu wana miss, kuna kitu hawapati kutoka kwako. Ndio maana lawama ziko nyingi. Na wewe usiseme kwani wananiona mimi tu. Ila unapolaumiwa wewe, maana Mungu alishakuunganisha na hao watu. Hao watu wapate kitu kutoka kwako, lakini wewe umegoma kukitoa. Sawa na mama aliyezaa mtoto agome kumnyonyesha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Iko nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ndio maana tunakulaumu sana hivyo, tunakulaumu kweli. Yaani tunakulaumu. Hizo lawama zinakufuata wewe. Kwani tusimfuate mwingine, tunakufuata wewe? Kwa sababu Mungu alijua hicho utakitekeleza wewe, ila wewe nao umegoma. Kwa lawama zinakuja kwako sasa, haziendi kwa wengine. Haya, wewe sio nafasi yako, lakini sasa mbona wanakuletea wewe lawama? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuta kitu tu kikifeli, wanakuja kukulaumu wewe. Yaani wewe unaona sasa wenzako, eh? Na wewe unajitia ubabe, unajitia mwamba. Kama hamtaki viache vile vinaharibika. Hiyo ukikuta unalaumiwa tu. Yaani ukuta tu unalaumiwa. Kuna mazingira wewe wanakulaumu. Yaani kuna eneo unalaumiwa laumiwa sana. Kwa kuna mahali hujafanya sawa. Mungu hajapendezwa na wewe. Hao watu amewaongoza kukuja kukulaumu wewe, manake kuna kitu hujakifanya vizuri. Kwa nini ulaumiwe wewe? Kwa nini tusimlaumu mtu mwingine? Unakuja kulaumiwa wewe kwa nini? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake na wewe umeamua kuwa mtumwa mbaya, umeanza kupiga na kuwatesa wale wajoli wa Mungu. Mungu anasema atakuja, atakukata vipande viwili, atatupa huko kwenye iliyo na kusaga meno. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana lakini? Haleluya. Kuna mtu ananielewa lakini? Kaa kwenye nafasi. Wewe tu ndo unalaumiwa, wewe tu. Yaani iko hivi, ngoja niwaelekeze. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo Mungu ametuunganisha sisi kama familia ya hema la makimbilio. Na nisikia ninachosema? Ungekuwa umepata nafasi niseme ya kukaa na watu wote, alafu labda jambo lako liwe linazungumziwa na hao watu wapo, alafu liwe jambo ambalo wewe labda haribu, alafu mimi niwapime hao watu kwa namna fulani ya kukukatia tamaa, ili ujue kwamba hao watu wameunganishwa na wewe, utaona wanavyolia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mchungaji ninaposema huyu amefanya ni upumbavu, achana naye, akafie huko huko na maisha yake. Tunaelewana vizuri? Unakuta kuna mtu anasema hapana mchungaji, usifanye hivyo mchungaji. Tunaelewana vizuri? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kuna nafasi anaona itapotea, kuna kitu cha muunganiko wa kiroho baina yake na yeye ambacho Mungu amekiunganisha, ambacho kinampa kuugua kwa ajili ya fulani. Anajisikia vibaya akiona wewe unapotea, anajisikia vibaya akiona wewe unapata shida, anaumia moyoni, anatamani angerudi kwenye hali fulani hivi ya kukurudisha wewe, yani si ukaeje. Unakuta anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye Mungu amekuunganisha naye akifanya kitu cha kipumbavu hadi wewe unavurugika. Na nisikia anachosema? Tunaelewana vizuri? Yaani hadi wewe unavurugika, yaani unakuta yani ni kama kuna kitu unakosa kwake, yani mpaka unafikiri muda fulani kusema ningeliachilia tu imekuwa tango poli. Lakini unakuta moyo unasema hapana, sio tango poli hilo. Haleluya. Yaani unakuta kuna kitu kimeunganishwa ndani yako na huyo mtu. Yaani unakuta ni shida hata kumwachia, shida kumpoteza, shida, yaani unafikiria kwa nini? Basi unabaki tu kumlaumu. Na bwana sasa hivi umefanyeje? Hivi imekuwaje? Unakuta hadi wewe unapata hasira. Yaani unakuta siku inaharibika ila tukio amefanya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kaa kwenye nafasi. Mtumikie Mungu mahali amekuweka. Ili uwe kichwa usiwe mkia. Anasema ukiangalia maagizo yake na kuyafanya. Kila anachokuagiza, kila anachosema, wewe ndio wewe unamdai Mungu, sio Mungu anakudai wewe. Wewe ndio wewe unamwambia Mungu nimetumika kwa nafasi yangu na kusubiri wewe. Ulithibitisha neno lako kama ulivyosema. Sio Mungu awe anakusubiri wewe, hapana. Kama anakusubiri saa atakayokuja, wewe bado unataka kusubiriwa vile vile, unabaki. Sema haleluya. Sema haleluya. Mnanielewa lakini? Yaani naona kama naongea hivi, yaani kama nawaacha mbali. Kwa nini tunakulaumu? Tunakulaumu kwa sababu kuna nafasi hujafanya vizuri. Kuna kitu hujafanya kwenye na hujakitimiza, ndio maana unalaumiwa. Unalaumiwa wewe tu. Wewe tu ndio unazungumziwa. Wewe tu, wewe. Hiyo ni eneo lako, hujakaa hapo. Kuna mambo, kuna watu wanayumba, wanaona kabisa wakifuatilia myumbo wao, wameyumba kwa ajili ya kumbe ni huyu hakukaa kwenye nafasi yake. Sikiliza, gari linategemeana na yale matairi. Na nisikia eh? Na yale matairi yanategemeana pia. Ili mengine yawe yakae katika msawazo kwa kutulia, yanategemea yote yawe kwenye nafasi yake. La kushoto likae kushoto, la kulia likae kulia, la mbele likae mbele, la nyuma likae nyuma. Alafu yaende kwa pamoja. Haya, wewe utatuongoza, sisi tutakuja nyuma. Yanatangulia yale ya mbele, utakuwa unatuongoza wewe, sisi tutakuwa nakufuata.
Sasa ya mbele ya Kigoma akisema sisi hatuendi, ya nyuma anabaki yametulia. Sasa hivi tungekuwa tuko da. Lakini wewe kwa nini? La mbele sema mimi nilikanyaga msumari bwana, nimeshindwa kutembea. Yeye sema ina maana uangalii. Jitahidi bwana, sasa hivi unaangalia. Anasema matairi yanaongeaga. Yanaongea. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yanaongea, ila yanaongea kwa kupitia binadamu. Yeye anayeyaongoza. Ni wakati wa matengenezo ndani ya kanisa. Ni wakati wa mabadiliko. Lazima tubadilike sasa. Na nielewe, kama hatutaki kubadilika, muda tulionao ni mchache. Kama hatutaki kubadilika, muda tulionao ni nini? Ni mchache. Nilisema hivi, mimi nataka kuwa flexible. Na nielewe, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu akisema ni flexible, maana yake kinaweza kwenda kokote. Na nisikie, Bwana Yesu asifiwe. Kinaweza kuwa na, yani kuelekea kokote kule. Kwa wakati huo huo, sawa na nini niseme? Yaani unaweza kukifanya kiangalie huko kikakubali, kikaangalia huku kikakubali, kikaangalia huku kikakubali, kikaangalia kule kikakubali. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kinaweza kuwa mahali popote. Akizuiliwi na chochote kwamba kinaweza kikakaa. Kama kuna kizuizi kina namna kikatafuta kikajipenyeza kikakaa hapo. Maana ipi? Kwa maana visiharibike vitu vya Mungu eti mimi nipo. Hapana. Nitatumia uwezo wangu wote ndio nao, wa kimwili lakini na wa kiroho, ili jambo la Mungu likae sawa. Bora mimi nichakae, lakini ya Mungu yaonekane vizuri. Anisikia anachosema? Haleluya. Bora nisiwe na mvuto kwa watu, lakini kwa Mungu wangu niwe na mvuto. Bora watu nisiwapendeze, lakini nimpendeze Mungu. Na kumpendeza Mungu ni kupi? Ni kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Sasa unaona kuna watu wamepewa kalama moja, Mungu anategemea azikute anaporudi azikute mbili. Anisikia? Kuna watu wamepewa huduma mbili, Mungu anaporudi anategemea azikute nne, kwa sababu uwezo ameweka mwenyewe. Naelewana vizuri? Wengine wana huduma zote tano, Mungu anategemea akirudi akute na vipawa vyote viko humo, au kalama zote unazo. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana na mazingira ambayo atakuwa anakutuma. Ukilitumia vizuri, sema yes, huyu nitamtuma na pale. Na ndio sababu zako kuwa kubwa mbinguni. Unaweza ukatumika hapo hapo kuwa mchungaji, ukatumika hapo hapo kuwa nabii, hapo hapo ukatumika kuwa mwalimu, ukatumika tena kuwa mwinjilisti. Popote unapoingia, sema napiga uinjilisti, unakubali. Napiga unabii, unakubali. Yaani Mungu anasema hapa nakutumia kama nabii, na unakaa unafiti. Na watu wanatabiriwa, wanafunguliwa. Tunaelewana vizuri? Mungu anasema safi sana mwanangu. Anasema vema mtumwa mwema. Unaenda sehemu nyingine tena Mungu anasema safi, vema mtumwa mwema. Wale wakule wanasema huyo jamani nabii, wa huko wanasema ni mwalimu huyo, sio nabii. Au huko sasa mwinjilisti huyo. Sisi ndio tunaowaambia. Sababu Mungu anagawanyika ndani yako. Anakuwa chochote popote. Na nisikia anachosema? Anakuwa chochote popote. Kwa sababu umekubali kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Halo. Haleluya. Mathayo 6:33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa tuende sawa. Hivi ndio namaliza. Sisomi tena kitabu kingine. Labda kama Roho Mtakatifu anasema soma. Anaposema utafuteni kwanza ufalme wake, Yake. Maana yake ndani ya ufalme ukiupata kuna haki. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukiupata ufalme wa Mungu inatakiwa uanze kutafuta na haki zilizoko ndani ya nini? Ya ufalme wa Mungu, ambazo hizo haki zinapatikana baada ya wewe kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu ukiwa ndani ya ufalme. Nilipokuwa nawafundisha habari ya haki kipindi fulani, haki, tunaposema huyu mtu ana haki ya kubarikiwa, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amefanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Na nisikia, ana haki ya kuinuliwa, amefanya kama Mungu alivyomuagiza, ndio maana ana haki ya kufanyaje? Ya kuinuliwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ana haki ya ana haki ya kuwa nani? Niseme kikawaida, nataka nizungumze mazingira ya kawaida. Ana haki ya kuenda kidato cha kwanza. Ana haki. Tunaelewana vizuri? Hii haki inatokana na kuna kitu alifanya vizuri. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kinachomfanya aende kidato cha kwanza kwamba ana haki ya kwenda kidato cha kwanza. Kwa nini? Kuna kitu amefanya vizuri kinachompa haki. Maana kuna kitu ukikifanya vizuri kwenye ufalme wa Mungu kinakupa haki ya kupata unachokiomba. Kuna haki fulani unaikosa kwa sababu kuna mahali hujafanya vizuri. Sijui kama tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ile kuto kufanya vizuri mahali kunasababisha kuna haki usizipate. Hauna haki kwa sababu hukufanya vizuri. Hukufanya vizuri wapi? Kwenye nafasi yako, eh? Sio ukifanya mtihani unafanya mtihani ulio kwenye nafasi yako. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafaulu kutoka kwenye haki ya kile ulichokifanya. Mtihani wako wa history una haki ya kwenda form 1 ya form 2 kwa sababu mtihani wa form 1 wa history umefaulu, na wa maths umefaulu, sina wa nini, au umefikia wastani ambao tulikuwa tunautaka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wastani tulikuwa tunautaka ni huu. Kwa hiyo ukifika hapa una haki ya kwenda kwa sababu ulichopangiwa umekifaulu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunaelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake iliyo ndani ya huo ufalme, haya mengine utazidishiwa. Umenielewa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mimi sitaki kuongea sana. Yesu kaninukuu vibaya. Nikasema mengi yote yasikutosha. Lakini nilikuwa nataka ujue tu kwamba tuko kwenye msimu mwingine, tunatakiwa kukaa kwenye nafasi zetu. Mungu anataka atukute mahali tunatakiwa kuwa. Anasema yule mtumwa wa Mungu ambaye alimpa wahudumie watu kwa wakati, yeye akaona kama Yesu anachelewa, akaamua kuanza kupiga watu, akaanza kuwafedhehesha watu ambao Mungu alimpa wahudumie, akaacha. Anasema huyo bwana wake akija atamkatakata vipande vipande, kwa sababu hayuko kwenye nafasi yake. Kwa hiyo usipotumika wewe kwenye nafasi yako, sisi wengine huku tunazidi kuzorota. Na nielewa eh? Si mnamkumbuka Dorcas wa kwenye Biblia? Eh? Watu walikuwa wanapendeza ni kwa sababu yake. Na maana ilikuwa ni nafasi yake, si ni kweli? Alitumikia vizuri. Alikuwa na haki ya kurudishiwa uzima wake. Si ni kweli? Anarudishiwa uzima wake kwa sababu kuna mtu alikuwa anapendeza kwa sababu yake. Watu wanamtukuza Mungu. Ah, huyu mchungaji safi sana. Kweli Yesu yupo Bwana. Namuona Ino alivyopendeza vile. Ah, hey.
Ila Yesu anabadilisha jamani. Lakini kuna mtu aliyemfanya Ino apendeze. Unanisikia anachosema? Huo utukufu hauendi kwake wala kwa Ino, unaenda kwa Mungu aliyekutuma na ukakubali kutumika, ukafanya kwa nafasi yake, utukufu ukamrudia Mungu. Kwa sababu watu wanasema aise, kweli Mungu anabadilisha. Tunaelewana vizuri? Lakini hawezi kumbadilisha mtu bila kutumia watu waliokubali kukaa kwenye nafasi zao wakatumika kama Mungu anavyotaka, utukufu ukamrudia Mungu. Mnanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuelewane hapa. Nikimuombea mtu hapa amepona. Tunaelewana vizuri? Ngoja nisiongee kwa sauti. Nikimuombea mtu hapa akapona, yule mtu atamshukuru Mungu amemponya, sio? Lakini huyu mchungaji amefanya huo muujiza, kuna mtu yuko nyuma yake ambaye amemuombea awe na hizo nguvu za kufanya nini? Huo muujiza. Kwa hiyo Mungu hamtazami mchungaji tu, anatazama na wale ambao wako nyuma yake wanaomsaidia kufanya hicho alichokifanya. Mko hapa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinafanyika kinampa Mungu utukufu kama hakuna watu waliokisimamia nyuma ambao wamekubali kukaa kwenye hizo nafasi zao wakalibeba hilo jambo kwa pamoja likaleta utukufu kwa Mungu. Unajisikiaje? Kwa mfano watu wanasema yani kwenye lile kanisa, yani toka alivyoondokaga Mligo ndo alieleweki. Unajisikiaje hilo neno wakisema hivyo? Maana yake wengine wote mliobaki pale ni misukule. Tena bado useme amina kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ilikuwa inamtegemea fulani. Yaani fulani ndo alikuwa ameshika kila idara. Hii mingine ni nini? Ni misukule. Tunaelewana? Ndio maana yani yule ameondoka, basi kila kitu kimeharibika. Nani si anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vibaya sana kama kanisa zima limwegemee mtu mmoja. Yaani wote mnamtegemea mtu mmoja. Akiondoka huyo basi huduma imekufa. Ina maana nyie wengine mliokuwepo hapo kanisani kazi yenu ilikuwa ni nini? Hivyo ni vitu vya kumsikitisha Mungu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya kumsikitisha nani? Kwa maana hiyo watu wanaweza wakawa na jeuri kanisani ya kujibu wanavyotaka na kufanya chochote wanachotaka. Kwa sababu wanajua mkigoma naacha, na mkiacha mmekwama. Akiacha yeye mmekwama. Anawajibu anavyotaka. Ina maana tunamfanya kuwa Yesu ni masikini wa watu. Lakini sio kweli. Tunaelewana wanangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe tu lazima ujiamini kwamba akichomoka fulani mimi nikiingia mambo yanaenda kama kawaida. Yesu hatakuwa na uhaba wa watu hivyo wa kubembeleza bembeleza watu wengine, hata hawata mpango wa kwenda mbinguni hawana. Tunaelewana vizuri? Hata makwazo yasingekuwa yanakuwepo, Bwana wewe kama unazingua paki pembeni, tunawasha lingine. Hasa wengine mpaka uwabembeleze, fulani ungejitahidi hivi, fulani ungejitahidi. Hapana, kwa Yesu hatuendi hivyo. Mnanisikia nyie watu wa Mungu? Hatuendi hivyo kwa Yesu kubembelezana bembelezana. Maana yake nini? Wewe tu jamani uombe sasa, ujitahidi kuomba basi. Kama haujui, yaani utafikiri wewe hujui umuhimu wa maombi. Hujui namna ya wewe kwamba nikiomba ndo usalama wangu, nikiomba Mungu atanisikia, Mungu ataniponya, Mungu atanilinda. Hujui huo umuhimu mpaka mtu aje kukupigia kengele omba. Hapana. Huko ni kushindwa kukaa kwenye nafasi yako. Sema haleluya. Ni kushindwa kukaa kwenye nini? Kwenye nafasi yako. Unashindwa kukaa kwenye nafasi yako. Sema amen. Sema amen. Bwana anasema ni wakati wa mabadiliko. Manake akisema ni wakati wa mabadiliko, manake analeta hili neno ili ubadilike. Nirudie kusema. Nasema hivi, Mungu kama anasema ni wakati wa mabadiliko, analeta hili neno ili ubadilike.
Haleti ili usikilize tu useme mchungaji leo amehubiri vizuri au vibaya. Kuna kitu anakitaka kwako, ndio maana amekuletea neno. Anataka ubadilike, urudi kwenye nafasi yako. Na ukikaa kwenye nafasi yako, umtumikie Mungu kwa uzuri, ili Mungu apate utukufu kutoka kwako. Sema.